Kwenda kulipa madai. Sasa tuambie ongezeko la mishahara ni kiasi gani? Watumishi wako huko wanasubiri, wanataka kujua, walimu wanataka kujua, madaktari pamoja na wengine wanataka kujua. Tutaomba uweze kuwaidi hapo, utuambie ni kiasi gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana ukija pia ukurasa wa 56 kipengele cha 47 pale anasema kwamba katika mwaka wa fedha wa 2012 na 13 serikali inategemea kuja kuweka mkazo katika kuandaa mwongozo wa kutoa motisha kwa watumishi wanaofanya kazi katika mazingira magumu. Aidha, serikali itafanya utafiti kuhusu mishahara na maslahi ya wafanyakazi baina ya sekta binafsi na serikali kwa lengo la kuwianisha na kuoanisha mishahara ya watumishi wa umma. Mwisho wa kunukuu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hivi ninajiuliza, katika kipindi cha mwaka wa 2006 na hadi mwaka 2008 na 9, Mheshimiwa Rais hapa aliunda tume ya Ntukamazina au kamati ya Ntukamazina kuweza kupita kuweza kuangalia ni namna gani watumishi maslahi yao yanaweza yakaboreshwa. Leo mnatuambia kwamba serikali itajikita kwenye kufanya utafiti. Tafiti hizi mpaka lini kama sio matumizi mabaya ya fedha? Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi tafiti kwanza watueleze matokeo ya tafiti ambazo pamoja na kazi zilizofanywa na tume kama ya Mheshimiwa Ntukamazina ambaye leo hii ni mbunge. Tafiti zile zimefanya kazi gani? Zimelisaidia taifa kwa kiasi gani? Tunazidi kupata hasara na kuzidi kuongeza matumizi ambayo ni unnecessary. Tunaomba Mheshimiwa Waziri utueleze sababu za kuweka kapuni, za kuweka kwenye makabati taarifa ambazo zimeweza kutolewa na kamati ya Ntukamazina, ama zimepuuzwa au hazitakiwi kwa misingi yetu. Tunaomba tupate majibu pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hali ya umeme naona ni tatizo, sijui tunafanyaje?
Naomba uendelee.
Mambo ya serikali hayo.
Endelea.
Au mmenizimia mimi peke yangu? Sasa lakini nitaona tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Mheshimiwa Mwenyekiti nieleze kitu kimoja, nilikuwa nimepanga hapa dondo zangu. Naomba umeme uwashwe Mheshimiwa Mwenyekiti ili kusudi afu nitaendelea, muda wangu utaulinda. Naomba muda wangu, nitaomba muda wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, muda wangu uongezwe kwa sababu nimeshindwa kuweza kuona dondoo ambazo hapa nimeziandaa.
Naomba uendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba pia nije kwenye swala la madeni au madai ya watumishi mbalimbali, walimu, polisi, madaktari, mahakimu na watu wengine kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukijaribu kuangalia katika halmashauri zetu mbalimbali, kumekuwa na ulaghai wa ofisi za wakurugenzi kutokuhakiki madai ya baadhi ya watumishi na watumishi kutokulipwa, na hasa wahanga wakubwa. Naomba nizungumzie walimu. Maafisa elimu pamoja na wakurugenzi katika halmashauri zetu wamekuwa wanakataa kutokuhakiki madai ya watu, wanawaambia kwamba haya sio madai halali, haya ni halali. Sasa alafu na serikali inakuja inapewa taarifa ambazo ni za uongo. Wakitaka kuweza nithibitishe haya nitawaletea. Wako walimu ambao wanadai pesa za matibabu, wako walimu ambao wanadai pesa za masomo, wako walimu ambao wanadai pesa za uhamisho pamoja na likizo, wako askari wanadai pesa za likizo pamoja na madai mengine, hawajalipwa mpaka leo. Vyombo mbalimbali ambavyo ni vyombo vya wafanyakazi, kama kwa mfano mathalan chama cha walimu, wamekuwa wanaeleza serikali mara kwa mara, mchezo umekuwa danadana, tutalipa, tutalipa, tutalipa. Leo mnasema kwamba mwaka jana amesema mmelipa na mpaka mwaka huu mwezi wa ngapi, lakini nasema kwamba wako walimu katika jimbo la Kasulu mjini na maeneo mengineyo, na wengine wanatuma meseji hawajalipwa madai yao. Serikali mnachukua hatua gani dhidi ya ofisi za wakurugenzi, dhidi ya ofisi za maafisa elimu, dhidi ya ofisi za maOCD ambao wakati mwingine wamekuwa wanawagandamiza watu hawa ambao ni watumishi, wanalitumikia taifa kwa wakati mwingine kwa uadilifu, hawalipwi pesa zao, alafu wanaendelea kusumbuka na kunyanyasika huko. Naomba Mheshimiwa Waziri utatueleza kwa niaba ya serikali ni kwa nini mnawachezea watumishi wa taifa hili kama vile ni kichaka cha wenda wazimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba nizungumzie pia suala la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Na mikataba ya walaghai kwa Watanzania, kwa sababu tunakuwa tunaimba kila siku suala la utawala bora. Hatuwezi kusema kwamba Tanzania tunapiga hatua kwenye masuala ya utawala bora au tuna utawala bora wakati bado kuna mikataba mibovu ambayo inaendelea kusainiwa mpaka leo hii tunapozungumza. Nenda kwenye mikataba ya madini, hakuna utawala bora, imegubikwa na usiri na utata ambao umekithiri. Nenda kwenye mikataba ya baadhi ya taasisi ambazo zinatoa huduma ndani ya taifa letu, mathalan kwa mfano taasisi ya Aga Khan, tunaomba tuhitaji, tutarudia tena. Tangu tunapata uhuru, taasisi inasema kwamba inatoa huduma kwa watu na inasemekana kwamba taifa tulizonazo wanapata misamaha ya kodi kwa kiasi kikubwa. Tunapoteza mapato mengi kwa sababu ya mikataba ambayo imegubikwa na utata. TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, ni lini mtaingia huko ili kusudi mwende mkachunguze mikataba hiyo na hatimaye bunge liweze kutaarifiwa na ni hatua gani ambazo zinachukuliwa, badala ya kuendelea kusema unasikia waliokamatwa na rushwa ni wezi wa kuku. Hawa makamongo mnawaacha kwa misingi gani? Wanaacha kulipa kodi kwa misingi gani? Alafu tunalalamika kwamba serikali inakusanya mapato kidogo, ndio maana mishahara haiwezekani kuweza kuongezwa kwa watumishi, ndio maana madai mbalimbali ya watumishi hayalipwi, ndio maana pesa za likizo hazilipwi. Tunataka tujue ni kwa nini mambo haya yanaendelea kufanyika katika staili hii. Ni lini serikali itabadilika kwa ajili ya maslahi na ustawi wa watumishi wa taifa hili, kwa ajili ya kila raia wa taifa hili ambaye kwa kiasi kikubwa ukijaribu kuangalia kila siku watu wanazidi kukata tamaa, ugumu wa maisha ambao unasababisha wakati mwingine hata ukienda kwenye ofisi kumpata afisa fulani utakuta kwamba wakati mwingine ni matatizo. Wako wachache ambao kweli wanajitahidi kuweza kuwahudumia watu wetu, lakini wengi the system is rotten. Tunaomba tupate ufafanuzi ni kwa nini suala la utawala bora kwenye takwimu mnatuambia kwamba tumezidi kupiga hatua, lakini malalamiko ya watu huko nje, malalamiko ya watu huko katika ofisi mbalimbali ni matatizo. Nenda CDA pale, wizi mtupu, utakuta kwamba kuna kauli ambazo zinatishatisha. Leo tumelalamika, tunasema kwamba tumekuwa tunawapa taarifa hata baadhi ya mawaziri wetu kwenye halmashauri zetu huko, wapo watumishi ambao wanaharibu. Leo kwa mfano katika wizara
Nakushukuru sana. Asante. Hamna. Asante, nakushukuru sana.